Bamboo Woods Garden is located next to Simba Filling Station along Nakuru Mogotio Road, just 40 minutes from Nakuru and 5 minutes from Mogotio. Bamboo Woods Garden is a serene and versatile outdoor space, perfect for meetings, photo shoots, and team-building activities. With its well-maintained gardens and peaceful ambience, it provides an ideal escape from the city's hustle. The venue also features a restaurant serving delicious meals, ample parking for guests, and a relaxing environment for both corporate and social gatherings. The establishment also has a modern kids corner. Bamboo Woods Garden, a great getaway. Bamboo
Ikiwa ni siku nyingine ambapo tunakutana mara ya kwanza kwenye mazungumzo ya vijana, the title Youth Leadership and Challenges, tukiwa na kijana ama mmojawapo wa kijana ama mmojawapo wa viongozi wa eneo hili la Mogotio, Jimtol, jina ingine Bazenga, ambapo tutakuwa tunachanganua tu na kuchambua yale mambo ambayo vijana wanapitia katika kusaka uongozi, na vile vile tuone kwamba tunaweza saidiana kivipi kuona kwamba vijana wamepata nafasi ya kuongoza katika taifa hili, hasa karne hii ambapo vijana wengi wanajitokeza kusaka viti vya uongozi, haswa tukizungumzia nyumbani hapa mambo yanachemka polepole, tukiangalia kiti cha useneta ambacho kiliachwa na aliyekuwa seneta William Kipkiror Cheptumo hapo baadaye. Lakini yote tisa tutakuwa tunazungumza hapa papa hapa na Jimtol, na nipe tu ruhusa nimkaribishe Jimtol. Karibu sana Jimtol.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa.
Yes.
Kwanza wacha ni kushukuru kwa kuniita kwenye mazungumzo ya vijana. Vijana wako na changamoto nyingi. Vijana wamekuwa na so many challenges, na mumeamua kuangalia na kuangazia mambo ya vijana, na nyinyi kama media ningependa kuwashukuru sana kwa sababu ya kuzingatia mambo ya vijana. So nashukuru sana kwa kuni host leo. So nataka tuzungumze, tuchanganue mambo ya vijana, tujue venye vijana wataendelea na tujue ile changamoto ambayo vijana wako nayo. So nakushukuru sana kwa kunikaribisha hapa.
Naam, Jimtol, tuanze mazungumzo yetu na kwamba umezungumza kuhusu tunazungumzia kuhusu changamoto ambazo vijana wanapitia, na kabla tuzungumzie kwenye mazungumzo hayo, tuanzie kwanza na uongozi wa vijana. Hapa Mogotio tuna viongozi ambao ni vijana.
Yes.
Mtazamo wako ni upi? Je, wameanza kuongoza vizuri ama tuko na mwelekeo mzuri, tuna matumaini ya kuendelea ama amna matumaini?
Kwanza nianze kwa kusema hatukuwa na matumaini sana na vijana hapo mbeleni hapa Mogotio kwa mambo ya vijana, lakini ilipofika mwaka wa 2022 wakaamua watachagua vijana kama Mogotio.
Yes.
Kwanza Mogotio Ward na Mogotio Constituency tulichagua wote vijana, na ukiangalia ile hatua yenye hao vijana wamepiga hiyo si swala la kuuliza tena. Utajua kumbe wale vijana wanaweza shughuli.
Yes.
Lakini swala lenye tunafaa kuulizana ni uwajibikaji sasa ya vijana, kama inaweza endelea ama inaweza pungua. So mimi nikiangalia, kama mimi nikisema kwanza, mimi mwakilishi wangu wa wadi ambayo ni MCA ni kijana. Mwakilishi wangu wa assembly ni kijana. So wale vijana, kulingana na mimi, ninaona vijana wanaweza fanya kazi kushinda wazee, kulingana na hapo ilivyokuwa hapo awali. Lakini sasa swala yenye tunafaa kuulizana ni wako na uwezo ya kusaidia vijana wenzao. Juu unaweza kuwa pale umeingia kweli kwa uongozi, unafanya shughuli zako, lakini hatuoni Tuoni msaada kwa vijana wengine. So
Sasa katika hiyo hali, maana tunazungumzia kama wewe ni kijana wa Mogotio, umesema wale viongozi ambao wapo kwa sasa, wapo kwenye kiti, haswa tukizungumzia mbunge vile vile ni kijana, na yule mwakilishi wa wadi ni vile vile ni kijana. Ndani ya miaka 2, je, hao viongozi wawili wamekuwa wamesaidia vijana? Kwa mtazamo wako, je, kuna kijana amesaidiwa kupitia uongozi wao vijana wawili? Manake tunazungumzia tu dhamira, tunachora tu dhamira ama tunachora tu zile picha ambazo zimefanyika Mogotio. Je, kwa mtazamo wako, manake najua una ufahamu sana kwanza kwa mbunge na pengine vile vile mwakilishi. Je, kwako mtazamo wako, hao viongozi wameweza kutimiza malengo yale ambayo waliweka kwa vijana?
Kulingana na mimi, naona ni kama hawajafikia kiwango ile tunataka, lakini wamejaribu kutimiza. Nikiangalia nini, mbunge amejaribu kufanya empowerment through employment na through recruitment ya vijana into public service. Nikiangalia huyu mwakilishi wadi alikuwa sana hajesonga, lakini tunajua resources ya county ni kidogo. But nimeona juzi tena amekuja, amesaidia mechanics, amesaidia wale watu wa mkokoteni, amesaidia nini. So kwa mtazamo wangu, hii youth leadership ni about commitment, watu kushikana. Hawawezi weza peke yao kwa sababu resources ni kidogo na watu waelewi. Unaona kama hii ya mbunge, ukiangalia anafanya development sana more than hii mambo ya empowerment, kwa sababu kuna development money yenye inakuja through the office, but empowerment money most of the time inakuanga through the pocket. So kama ana pesa ya mfuko, inakuja inamkwamisha. Na hiyo ndio kitu watu wengi hawajaelewa.
Pengine Jimtol nikuulize, manake umesema pesa ya empowerment ile ya kusaidia vijana haswa sana sana hutoka kwa mfuko ya mheshimiwa.
Yes. Yes.
Na zile pesa za NGCDF, maanake unazungumzia pesa za maendeleo ni NGCDF. Na ni kwamba katika karne hii tumeona viongozi haswa vijana, ukifuatilia swali lako ama jibu lako ambalo umenipa, kwamba tumeona wale vijana, wale wabunge vijana wa sasa wenye wako kwa kiti, most of them flaunts with money. So kwako unaonaje? Manake umesema zile pesa ambazo zinasaidia vijana zinatoka kwa mfuko.
Yes.
Manake tumeona juzi kulikuwa na Thanksgiving na asante ya msanii kutoka hapa Baringo.
Yes.
Na tumeona viongozi wengi wametoka. Ni njia mojawapo ya kusaidia vijana. Lakini kuna lile swali watu wanasema hizi pesa kuna mahali zinatoka.
Yes.
Mostly wanasema pesa zinatoka NGCDF ndio ikuje on this side kufanya empowerment. Kwako unachukuliaje swali hilo?
So mimi kwanza ni kuwacha nikuhamasishe basi, kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa NGCDF. Mimi ni ICT officer pale Mogotio NGCDF. Na naweza kuambia pesa ya NGCDF inafanyanga kazi nne. Inafanya bursary, inafanya security, inafanya education, na inafanya mambo ya nini, hizi mambo za chiefs na nini, administration.
1, 2, 3, Yes.
Yes. Iko na only 4 functions. So hakuna venye, na hizo vitu zinakuja zikiwa na vote heads. Hakuna venye unaweza withdraw hiyo pesa ya NGCDF upeleke mahali, ukuwe mheshimiwa, ukuwe nini, hata ukuwe rais. Pesa ya NGCDF huwezi toa. Inaendanga ikienda kwa, itaenda either kwa security, iende kwa education, iende kwa bursary na iende kwa ile mambo ya administration. Haiwezi toka hapo. Kama itaunda police station, itaunda shule. Kama itaunda shule, itapeana bursary. Kama itapeana bursary, itaunda something that iko within the stipulated laws ya CDF.
CDF.
So hiyo CDF watu wanakuanga na misconceptions. Hata mbunge kuingiza mkono yake kwa CDF inakuanga ngumu unless mbunge ameamua kuwa contractor.
Ajenge labda kitu ndio alipwe. Lakini mbunge akiwa ako na ile nini yake ya kawaida, ni ngumu sana kuingiza mkono yake kwa ile nini ya bunge.
Sasa Tuseme kwamba sasa kama hivyo ndo sheria ya NGCDF ipo, hizi pesa za vijana ambao wabunge wanatoa, wanatoa wapi? Aswa kwanza tuzungumzie kwanza, si hizi si mshahara. Mshahara mbunge ni karibu mita 1 na kitu, na ukilinganisha michango, mashirika nini mbalimbali, kuna swali, sisi kama vijana tunajifunza nini? Kwa sababu wale viongozi wapo kwa sasa, wale wenye wapo sasa wanatuonyesha kwamba kuingia kwa hichi kiti kuna mahali kuna pesa. Je, wewe unaonaje hiyo swali? Manake sisi kweli huenda mimi na wewe tuna matamanio ya kuingia kwa uongozi kupitia vigezo mbalimbali. Huenda mwingine anataka kuingia kama MCA, mwingine anataka kuingia kama MP, wengine anataka kuingia kama seneti.
Kitu unafaa kujua ni moja, that hawa wabunge si ati wanategemea pia ati siasa peke yake.
Yes.
Hawa watu ni wanabiashara, wanafanyanga biashara tofauti tofauti ambao sisi wenyewe hata hatujui. So ile sisi tunataka kujua, kama mtu ameingia kwa uongozi, sisi tunamuuliza ile yenye sisi tumemchagua afanye. Ile biashara yake ingine tofauti yenye atafanya huko kando, sisi hatutaki kujua.
Shughulike nayo.
Lakini venye unasema, venye sisi tuko kwa matamanio ya uongozi, tunafaa kujua kwanza hii matamanio ya uongozi. Tukitaka kuingia kwa uongozi, kama mimi leo nikitaka kukua MCA ama nikitaka kuwa MP, nafaa kujua kuna tofauti kati ya service leadership, unasikia, na ile administrative leadership. That mimi naweza ingia pale nikikuja kutaka kusaidia watu, na kuna ile mtu anaingia akitaka kukuja kupata kitu.
Akitaka kukula kitu.
So hapo ndo tofauti inaingia. Lakini wale watu pale usifikirie ati wanaingia pale ati kwa sababu ya mambo ya heka heka. Wale wanaingia pale wanapata mshahara na pia wanafanya biashara. So tuwezi sema mtu, tuwezi judge mtu tuseme ametoa wapi pesa na anafanya biashara yake. So ni challenges inakuja na uongozi.
Aha.
Juu unaweza kuwa unafanya kazi yako lakini watu wanasema hii si kazi yako, umekula pesa, eh? Umekula pesa yetu. But what I can tell you, juu nikirudi pale kwa story ya NGCDF, kitu nataka kukwambia ni ngumu sana. Juu mimi nimefanya kazi pale kwa NGCDF. Ni ngumu sana kutoa pesa kwa CDF kuweka kwa mfuko yako. It's very hard. Unless uingie kwa kazi ujifanye wewe ni contractor pale kwa kazi ama ujipee kazi ndio ulipwe.
Ndio upate kitu.
Lakini it's very hard kuchukua pesa kutoka kwa CDF kuweka kwa mfuko yako.
Naam, Jimtol, tuzungumzie swala hili la changamoto ya vijana. Najua kweli mambo ya ajira ipo, na katika karne hii wanasema kijana ni kujituma, na kujituma kwako ndio itakupata mbele. Ndio tumesikia mbunge wa Mogotio juzi akizungumzia kwamba kama ni kukufa, kufia mbele, usikufia hapa.
Yes.
Lakini changamoto ambalo wewe umeona kama Jimtol ama kiongozi wa vijana, ni nini haswa inasukuma vijana nje ya uongozi? Manake kuna wale ambao watasimama siku mbili tatu, wapigiwe kelele, warudi. Ni changamoto ipi haswa wewe umekaa chini hivi ukaona hiki ikisotiwa, yani this one, if this one is sorted out, we will have leadership of the youth in this country? Ni changamoto ipi gani kabisa yenye wewe umeiangalia kabisa ukaona kwamba vijana wakisaidiwa hivi wanaweza overpower that?
Changamoto ya kwanza ni that wale watu vijana hawaaminiki. Vijana hawaaminiki, ambapo hata mzazi wako amekulea, umefika level yenye umefika, lakini mzazi hakuamini. Haamini kama wewe unaweza kuwa kiongozi na hata uachieve ile mingi kushinda ile yeye ameachieve. So kuna ile kushukiwa. Kuna ile kushukiwa. Nikikupea kwa mfano kama huyu mbunge wetu hii ya Mogotio hii. Kabla aingie kwa uongozi kulikuwa na shauku mingi sana.
Kabisa.
Wanasema ai, huyu akiingia sisi ni kama mambo yetu haitakuwa sawa. So kuna ile kushukiwa. Changamoto ya pili ni vijana hatuna hela na hatujakuwa empowered. Tumesoma na hatuna ajira, so hatujaajiriwa na mtu, so we are not empowered, we are not employed, so sisi tumekaa tu, so we don't have the economic power ya kusukuma chochote, so tunaonekana bure. Changamoto ya tatu ni that vijana tumeingia pia kwa drugs, alcoholism na vitu zingine juu ya frustration. Juu mtu anaona nimeenda shule, nimeenda nini na sina namna. So unapata wanaingia hasa vijana wanaingia kwa pombe, wanaingia kwa mogoka, wanaingia kwa nini. So tunakuwa tuko frustrated. So hiyo pia ni changamoto. Lakini in terms of leadership kuna wale wamejitolea na wale wenye kujitolea ni wachache, kwa sababu hizi frustrations zote zenye nimekuambia, those four frustrations zinaweka watu chini, but kuna wale wana overcome hizi frustrations. Wanasema hizi frustrations mimi siwezi niweka chini, siwezi kaa chini, wacha nijiinue na imu. So they come out na wana stand out. But changamoto kubwa sana kwa mambo ya youth leadership ni hizo vitu nne nimekuambia.
Pesa.
Yeah. Hizo vitu zenye nimekuambia, vijana wamesoma, they are highly qualified, they have all the potential, but these frustrations zenye nimekuambia
Zinawateremsha chini.
Zinawasukuma chini.
Na turudi sasa tuzungumzie maswala ya nyumbani. Tumeona mara nyingi watu wengi wanapiga kelele haswa kaunti yetu ya Baringo kwamba vijana tumetelekezwa. Je, kwa venye wewe umekaa Mogotio hii, tumekuwa na gatuzi tatu. Gatuzi ya kwanza alikuwa gavana wa sasa akiwa gavana wa kwanza. Tumekuja gatuzi la pili, tukakuwa na aliyekuwa gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Kiptis, na sasa tuko na gavana Benjamin Cheboi. Na hivi majuzi wakati alipoingia kwenye kiti aliweza kuteua vijana kadhaa katika idara yake ya uongozi, wale wanaitwa CEOs and Chief Officers and CCs. Mojawapo ni kijana wa Mogotio Dennis. Lakini wengi bado wanasema haikufikia kile kiwango ambacho walikuwa wanatazamia, na wengi wanasema kaunti ya Baringo imeacha vijana nyuma. Kwako, are you in support or you are not supporting the side of the people?
Mimi siwezi support kwa sababu vijana wametelekezwa hii Baringo, na hiyo ni kitu mimi inaniibua hisia zingine kali sana. So hata ni hiyo ni swali yenye ukiniuliza ni very emotional kwangu. Juu mimi kama chief officer wa youth Baringo County, he is my friend, he is my comrade, he is my homemate, yani tunakaa ni jirani hata nyumbani. Lakini kiwango cha kusaidia vijana hii Baringo, hapana, sioni kama imefika.
So bado kwako
Si ati bado, si ati hata ijefika. Vijana tumeonyeshwa madharau sana hii Baringo.
Kwa mfano?
Tumeonyeshwa madharau sana hii Baringo kwa sababu huwezi tuambia kwa sababu tuko na kijana moja ati sasa sisi wote tuko sawa. Sisi ndio vijana wakuwe sawa, tunafaa kuwa biashara za vijana zinaendelea, vijana wanaingia shule, vijana wanaingia kwa talent, vijana wanaingia kwa nini, hizo vitu hazisongi. So kama hizo vitu zingekuwa zinasonga, ungetuambia hata vijana wanaendelea. Hatuoni biashara hapa. Vijana hapa wanafungiwa, mimi ni Mogotio, vijana hapa wanafungiwa biashara, nikiangalia wanafungiwa biashara zao kwa sababu ya licensing, kwa sababu ya nini, because they cannot afford. So mimi kulingana na mimi mambo ya youth Baringo si ati bado hakuna kitu imefanyika.
bado
Bado wajaanza hata.
Na wito wako kwa serikali ya kaunti ya Baringo ni ipi haswa kushughulikia masuala ya vijana katika
Wito yangu kwa serikali ya Baringo kwanza, kama Chief officer wetu Dennis anaweza kuwa na watch hapa. Naweza mwambia kaa chini na vijana to develop policies ya kusaidia vijana. Vijana wafanye biashara, vijana wasome, vijana wakuze talent zao na tusaidiane. Lakini mambo ya mtu mmoja kusaidika na kusema vijana tumesaidika, hiyo naye hatutakubali. So mimi ningesema kwa sababu tulipewa chief officer wetu wa nyumbani. So mimi ningependa tu kumuuliza tu kama atakuwa anaangalia, ajaribu kudevelop policies ya kusaidia vijana, kwa sababu vijana wanahitaji kufanya biashara, vijana wanahitaji kusoma, vijana wanahitaji bursaries, vijana wanahitaji yani kujikuza. Na yeye tumepewa kama chief officer wetu ambaye ni kijana na sisi tunamjua na ni rafiki yetu na ni ndugu yetu. Yeah. So isikuwe ati tu ni mimi juu sasa mimi unajua mimi nikitaka nisaidie mimi atanisaidia kwa sababu ni rafiki yangu. Lakini sasa in terms of youth bado tuko chini.
Tuko chini sana.
Tuko chini, tuko mbali.
Naam, tuje sasa kwa swala la hivi majuzi kumekuwa na vita baridi kati ya mbunge na mwakilishi wa wadi ambaye ni Sialo. Na kulikuwa na maneno kidogo hapa na pale, japo sijui kama waliweza kurekebisha, waliweza kuongelea. Manake sisi kama vijana tunawatazama, ni viongozi wetu, ni vijana wenzetu. Haya mambo yaliisha ama kwako ilitoa taswira gani ama ilichora picha gani vijana wawili kugongana katika uongozi, na ni mara ya kwanza eneo bunge la Mogotio kuwa na vijana kama hawa?
Unajua mambo ya siasa ni tofauti na mambo ya maendeleo. So vita za kunguru na panzi hauwezi jua zilianzia wapi. Sasa mimi pale kujitetea itakuwa ni ngumu kwa sababu mimi nitaongea kwa upande mmoja. Kwa sababu mimi niko kwa upande wa mbunge. Na mambo ambayo mimi najua huyu mbunge ana focus sana na mambo ya maendeleo. Ana focus na mambo ya maendeleo, mambo ya hii empowerment tunasema, mambo ya ajira na mambo mengine tofauti. So kama kuna mtu mwingine alikuja na maneno tofauti, siwezi kuelezea sana. So siwezi sema kama alikuwa kombo ama alikuwa sawa. So hiyo ni wale kama wanasiasa watatue kivyao. But kitu ambacho mimi najua ni sisi kama vijana hatufai kupigana vita. Na hata wakati ya vita ya siasa si sahihi. Vita ya siasa itakuja pale mbele. Si sahihi, itafika wakati wake. So mimi chenye ningesema, mimi chenye najua mbunge ako na very clean, clean agenda. Anapanga mambo yake, anasukuma agenda yake, anasukuma projects, vitu zake zinaonekana. So mimi as a person nitasema kwa side yake iko sawa. Na mimi ningesema kama wako na issues na mwakilishi wadi, so MCA na yeye wanaelewana kushinda venye mimi naelewana na mbunge, kwa sababu mara nyingi hao ndio wako pamoja. So mimi siwezi ingia katikati nikisema mimi ndio nitatetea pale katikati. Lakini chenye naweza sema sisi kama wale wenye tunafanya kazi ya mbunge, sisi tunafanya kazi yetu, na huyu MCA pia afanye kazi yake. Tukutane huko mbele, kama kuna siasa itakuja huko mbele, watu wakutane mbele. Lakini kulingana na mimi sioni kama wako na uhasama kubwa sana.
Ni uhasama tu ya kisiasa.
Naona ni uhasama ya kisiasa na naona watamaliza hiyo maneno.
Jimtol, wacha ni wapashe wenzangu kwamba tunazungumzia uongozi wa vijana na mambo ambayo vijana wanapitia kusaka uongozi. Na leo tumejaliwa kuwa na Jimtol ambaye ni mmojawapo viongozi wa vijana katika eneo bunge la Mogotio, ambapo tulikuwa tunachanganua tu tukichambua chambua 1 2 3 Kwamba ndio mwanzo wa mazungumzo yetu, na tutakuwa tunazungumza na vijana katika kitengo hiki kuona kwamba tunaleta hisia zetu pamoja na tusaidiane kama vijana. Mimi nikusaidie, maybe pengine mimi najua swali, wengine unajibu, mimi pengine kuna swali mimi niko najibu, tutakuwa tunasaidiana vivyo hivyo. Naam, tukizungumza tu na Jimtol. Jimtol, kweli kuna mambo mengi ambayo vijana wanapitia.
Yes.
Na je, unaamini vijana wameweza kupata elimu? Manake umesema vijana wengi wamesoma, lakini kuna masomo mengine hayahitaji uende darasa.
Yes.
Kuna wale vijana wengi ambao wapo nje, wako na uongozi, wako na zile qualities of leadership, but hawajachukua ile step, the bold step to take up the step to be leaders. Nazungumza hivi kwa nini? Manake niliona kwa mmojawapo ya WhatsApp group ya kaunti ya Baringo, kuna kiongozi mmoja alisema ni vizuri kushika wale vijana ambao wamejitokeza kusaka kiti cha useneta katika kaunti ya Baringo, lakini hawana hela, lakini waambie wakati wao itakuja.
Yes.
Hawakuambia watafute sahihi. Umeshika chenye nasema?
Nimeshika.
Kiongozi kama huyo, je, kwetu vijana tuna elimu kweli ya kutosha kwamba tunafaa sasa kufanya siasa za kusaka viti? Manake this is a litmus paper tuna test sasa kwa uongozi ya vijana. Manake wale wote ambao wamejitokeza kusaka kiti cha useneta ni vijana. Sijaona mtu mzee hapo.
Unajua
Yes.
mambo ya uongozi si mambo na
Ate?
si mambo na qualification. Saa zingine pia inahitaji pia a little bit of experience. So sisi vijana ni kama tunataka sasa kwenda kuchukua hizo viti na lazima, but lazima tu agree that kuna kwanga saa zingine inahitajika a little bit of experience. So ndio hii tunasema kama hii ya Senate hii yenye tunasema tuko na vijana wamejitokeza, kina Mundulel, kina Chemitei, kina nani anaitwa nani huyu,
Kuna kijana ya Moi.
Kuna youth wenye wamejitokeza,
Sawa, endelea, endelea, endelea.
kina Tobole na the rest. So kitu yenye tunahitaji sisi, tunahitaji quality leadership. Sisi tunahitaji quality leadership, ambapo quality leadership, it doesn't matter the age, the size of your body, the size of your pocket. Tunahitaji quality leadership. Na mahali tumekuwa tukifail hii Baringo, tumekuwa na mediocre leaders ever kuanzia inception ya nini, kuanzia inception ya devolution, we've never had a leader.
Mzee Moi.
All the leaders we've had in Baringo ni mediocre leaders. So we've not had a leader. The only leader we had ni huyu the late Cheptumo. Na Cheptumo alikuwa sawa juu ya nini? He had experience but he was not vigor. Hakuwa na nini. So kwa hawa youth leaders wenye wanakuja, we do not despise them. But tunasemaje pia experience pia is paramount. Hata ukiendanga kwa interview yoyote unaambiwanga 3 years experience, 4 years experience, 5 years experience. Experience pia ni paramount. So tunasemaje, we don't want an embarrassment that my youth wanaenda wakitu embarrass wakitumia jina ya youth mpaka sisi wengine tunakaa vibaya. Na ndio maana nasemaje, unaona mtu kama Kiborek, Kiborek aliingia kwa leadership through experience. Alirealize that he cannot do on his own. So alienda akahang on watu kadhaa, akashika the likes of Chelugui, the likes of nani, the likes of nani, akajifunza siasa and he went through. Unaona? But sasa hizi zingine zenye tunatry kuforce at we get a youth senator because he's a youth and he doesn't have experience. Mimi I'm not for that. So miche nasema I want us to get a youth senator. I want us to get a youth senator, but I want us to get somebody mwenye ako na substance. Asiende atu embarrass. Baringo tumekuwa embarrassed. Senator Cheptumo akiingia kwa Senate, he could debate with the likes of kina Sifuna, the likes of kina Omtatah, the likes of all those other senators.
So these people we are trying to push there, are they going to give us the caliber ya hiyo nini, ya hiyo level yenye Cheptumo alikuwa?
Yes, Cheptumo.
So let us look for, tutafute substance, tusiende tu because you are youth ati tunakuchagua because you are youth. So chenye nasema mimi, I'm supporting my fellow youth, but let's have substance.
Yes.
Yeah.
Naam, Jimtol, katika hilo swala umezungumzia vijana kwamba wawe na uzoefu kiasi katika kufanya kazi, na kuna swali ambalo tukizungumzia haswa tukielekea sasa katika siasa za taifa na vilevile tukichanganua mjadala huu kwamba vijana wanafaa kuwa na uzoefu. Kumekuwa na katika hiyo hali tu ya kusaka kile useneti vijana, kumekuwa na viongozi kadhaa kutoka kaunti ya Baringo wanasema kuna vibaraka wale sponsored guys kwa kusaka kiti kwamba ni they are just project so that kuna hidden agenda, kuna maswala ya fiche katika kiti hichi cha useneta. Kwako hawa ni vijana wetu ambao wamejitokeza, ni vijana wa nyumbani, tuna wengi, lakini haswa tuzungumzie wale ambao wamesemekana ni vibaraka. Je, kwako tunachukua mkondo mzuri ama tunaanguka vibaya sana?
Unaona, politics ni siasa, is a house of cards. Is a house of cards yenye huwezi jua intention ya mtu kuingia pale ni gani. Kuna ule amekuja kivyake, kuna ule ameletwa, kuna ule anakuja kubahatisha. Kuna mambo mengi sana kwa nini siasa. So huwezi, you cannot rule out anything about hiyo mambo yote. So kwa siasa ukisema kuna vibaraka wako, ukisema kuna wale wenye kuwa sponsored wako, ukisema wenye kujileta wako, ukisema wenye wamekuja kupoteza wako. So kwa siasa you cannot, huwezi rule out anything about hizo vitu zote. So hiyo mambo ya kusema vibaraka, vibaraka wako, but kwanza hii mambo ya useneti, kulingana na mimi na experience yangu ya siasa, hii siasa hata ijaanza ya senate, hii mambo ya seneti hii bado, hii bado juu ya IEBC hata ijakuwa composed, ijafanywa nini. So hii yenye unaona hii ni ile unaona inaitwanga hekaya za Abunuwasi hii. Bado Bado maneno bado.
Bado mambo.
Mambo ijaanza Bado mambo ijaanza.
Kuna wenyewe. Naam, Jimtol, tuzungumzie manake hapo awali umesema unafanya kama ICT expert katika ofisi ya Mheshimiwa Kiborek hapa Mogotio. Lakini sizungumzii sana swa mambo ya ICT. Tuje sasa katika maswala ya mtandao na uwezo ambao vijana wanaweza wakapata kupitia mtandao. Maanake the world today is digital and the world is a small village when you operate using a digital platform. Na kwako vijana wengi hatuna ajira, hatuna kazi. Sembuze kitu ambacho tunafanya kwa sasa ni kujituma. Na kama wewe mmoja ambao wameiva katika sekta ya mtandao na mambo ya internet, je, nafasi ambazo zipo kwenye mitandao ni mingi na gani ambazo haswa vijana wa sasa wale wanaitwa Gen Z wanaweza wakaingia na wakapata ajira wakajiajiri pale na tunaweza songesha hali ya umaskini na kukosa kazi mbali?
Unajua nashangaa sana ukisema una ajira na wewe ndio umenikaribisha hapa.
Sijasema mimi
Ah, ndo nasema nashangaa sana ukisema vijana hawana ajira na wewe ndio umenikaribisha hapa sasa. Umenihost wewe mwenyewe ukaniita hapa. Nafasi ambazo ziko kwa digital platforms ni nyingi sana, ni nyingi sana. Na tukiangalia tu kwa in the local scenario, in the local scenario tutaangalia mtu kama wewe. Unaona, Cosmo Media sahii ni media kubwa, ni media kubwa, inapigwa monetization, inafanya events, ina host watu kama venye umeni host leo. So ikitumiwa vizuri, inaweza give rise to something big. Umeona juzi tulifanyanga empowerment ya tuseme kama ya KE Media.
KE Media ukiambiwa venye ilianza, tuseme for example, ni kitu you will not even comprehend. It's not even something we are supposed to talk about, yani. Ni kitu ilianza as a small thing, but it gave rise to a bigger thing. So media space yenye tuko nayo sahii na digital media yenye tuko nayo, mimi sahii kitu yenye ilinifanya mimi niingie kwa ulingo wa siasa, kitu yenye ilifanya nipate hiyo kazi yenye unasema nimepata pale kwa NGCDF, ni kwa sababu mimi pale kwa mtandao nilikuwa niko able ku communicate, to argue, to defend and to execute information.
Yes. Yes.
Unaona? So vijana wanaweza fanya hizi vitu through proxies or through formal means. So vijana wang'ang'ane. Unaona chenye tunasema ni nini? Let people go to school, wa accomplish hizo vitu and then they exercise their talent. Right now wewe umekaa pale unanihoji because you have a talent that I don't have. Ingekuwa mimi ndio nakuhoji, but sasa wewe unanihoji kwa sababu you have a talent that I do not have.
Na wewe unajua ICT na sijui.
Na sasa ndio nasema sasa, that's what I'm saying. Sasa there's a talent that you have that other people do not have.
Other people don't know.
So once you realize that thing that you have that the other people don't have, ni hivyo.
Yes.
Umeshatoka kwa hiyo. So you realize what you have and other people don't have, you execute it. So mimi nikisema in terms of hii mambo ya nini digital space, na chenye anasemaje, but we need regulation.
Digital. Yes.
We need regulation kwa sababu watoto wameanza kuingia pale ndani. Watoto wameanza kuingia pale ndani, na wakiingia wale wajui mambo ya nini, wale wanaingia kwa any space they wanaangalia. So mimi kulingana na mimi we are on the right direction, but hii mambo ya digital space mimi kulingana na mimi ina need regulation.
Naam, bado tukiwa hapo katika maswala ya mitandao, Jimtol, ni kwamba kuna wale vijana ambao wanatumika vibaya haswa wakati wa siasa. Tumeona wengi wameshikwa hata hapa Mogotio nyumbani. Hatujazungumza hata wale maandamano nini nini nini, lakini kuna wale ambao kila uchao ukiingia kwa WhatsApp wanatusi mheshimiwa sababu ya kupewa shilingi 200 300. Na ni swala ambalo inarudi nyuma bado kwa maswala ya ukosefu wa ajira. Je, ushauri wako kwa wale vijana ambao wanatumika haswa kuchafua jina ya mtu mwingine ni hipi, na je, ni vigezo gani za kisheria ambazo zinaweza zikawaadhibu vibaya sana kwako?
Mimi 2019
Yes.
nilikuwa kwa situation kama hiyo. Mimi mwenyewe niliwekwa ndani kwa nini kisheria kwa sababu ya kutukana mheshimiwa kwa mtandao. Lakini chenye naweza sema ni moja, wale watu ndio watukane mheshimiwa, watukani mheshimiwa kwa sababu wanamchukia, watukani mheshimiwa kwa sababu mheshimiwa ni mbaya, wanatukana mheshimiwa kwa sababu situation za maisha zimekuwa ngumu. So mimi siwezi sema ati wale vijana ni wabaya, na tunaonanga si hata mheshimiwa peke yake, hata sisi wanatukananga na kusema wewe mnakula pesa ya serikali nini. Yeah. So mimi advice yenye naweza sema ni moja, that hawa pia ni binadamu, hawa pia ni binadamu. Akikutukana anakutukana kwa sababu ako kwa hali ya desperation. So ukimweka ndani umemwongezea ile hali, ukimweka kwa situation kama hiyo umemwongezea ile hali. So chenye mimi naweza sema ni vijana kama hawa watafutwe, wapigwe mentorship, wakochiwe na waonyeshwe kazi nyingine ya kufanya. Lakini kama hakuna alternative kazi ya kufanya, itabidi tu waendelee hivyo.
Na umezungumzia maneno ya ushauri ambayo ni mentorship. Naam, hapa nyumbani hatujaona mashauri haswa kwa hali ya vijana. Je, tumekosa wapi, or we don't have the mentors to To help us facilitate these mentorship programs even in the ward level. Tumeona hivi majuzi kumekuwa na hali tu, lakini unajua, kwa mtazamo wangu, mara nyingi naonanga kukikuwa na hizi michezo za mpira, utaona kunakuwa na kitu kama wave, kwamba utasikia kaunti fulani imeandaa mchezo wa vijana, then sasa huku kwetu tuna emulate. We don't have a regular
Unajua, the problem is that the mentors tunategemea are busy mentoring themselves, hata hawa wajafikia hizo levels. So the mentors are busy mentoring themselves. Sasa wajafikia ile level ya yeye mwenyewe anaona hajafika. So kama mi sijafika, mi nang'ang'ana na wewe kwa sababu gani? So the mentors are so busy mentoring themselves. So hatujapata wale watu wenye sasa they are already accomplished, wana feel sasa wamefika ile kitu tunaita, inaitwanga aje, self actualization.
Self-actualization.
So tungefika, kama tungekuwa na watu wamefika self actualization, so they are mentoring others, ingekuwa different thing. But sasa now the people we are depending on as mentors, wenyewe wanajimentor kivyao, so they don't feel that you deserve the mentorship, so wanakuachilia wewe. So they are busy mentoring themselves. So chenye tunafaa kufanya ni moja, we are supposed to look for economic empowerment, na ndio maana hata mimi niko na project fulani nilikuwa nafanya. I'm looking for a project. Kuna project nimefanya na imefika level ya juu. Nimetafuta sponsors from US na nimeconsult nini mheshimiwa huyu hapa, amekubali tufanye project like ile Goldox, that economic nini ilikuwa inasonga sana. Unaona Goldox ikiwa, circulation ya money ilikuwa juu sana. So we want to do something like that. So si tumetafuta sponsors, tumetafuta private nini sponsors na wale nini sponsors kutoka majuu, so that we bring such a project so that circulation ya pesa iende juu. Ikienda juu, kuna mtu anaenda kufanya kazi ya mkono, kuna mtu anaenda kufanya nini, so vitu zote, stress levels zinaenda chini, stress levels zinaenda chini. But sahii ikifika, unaona the reason why we are not growing, it's not because people are bad, but it's because people are mentoring themselves. I don't want to mentor you, why should I mentor you and I have problems? So mtu anaona, "Ah, let me mentor myself, nisonge."
Acha ning'ang'ane na zangu.
So Wacha ning'ang'ane na zangu. Hivyo sasa ndio mambo hapo ndio inaharibikia.
Mambo ndo inachamkia hapo.
Hapo.
Na Jimtol, kuna hili swala aswa tukizungumzia vijana kwa hivi majuzi majuzi, kwa maswala ya vijana tumeona wengi wakifanya mambo mengi.
Yes.
Kuna vijana ambao wakiambiwa hali ni kutafuta na utajiri hauji na siku moja, utajiri ni polepole, lakini kumekuwa na the rising cases of wash wash katika aswa hata tukizungumzia nyumbani, tumesikia vijana wengi sana ni kuoshwa, kuoshana, kuoshwa, kuoshana, kuoshwa, na ni kitu ambacho kinaleta athari sana aswa kwa wale vijana wengine. Kuna kijana anasema, "Leo nataka nikuwe kama ule jamaa." Kwa miaka 2 ambayo ilipita, hii jamaa kukua pale, kuna gari anaendesha, pengine kuna maisha fulani anakula, kuna hali ambayo imeweza kuleta mambo katika aswa. Sasa tunaweza saidia hao vijana aje ndio tusiharibu jamii?
Unaona pia, kitu ya kwanza nataka kukuambia ni tusianze kuita biashara halali tunaita wash wash. Tuko na vijana wetu wanafanya biashara halali na wanafanikiwa kihalali na wanapata mali yao kihalali, lakini wakikuja nyumbani, kwa sababu tulikuwa tumewa brand maskini, tunaanza kusema hawa ni wash wash. Vijana wanaenda wanang'ang'ana, wanafanya shughuli yao halali. Ndio kuna ile unasema hiyo wash wash, but pia kuna ile ingine ya mtu unaona mtu ameinuka.
Kabisa.
Unaona, kama unaona mtu kama tuseme for example kama Alan Ke leo akinunua Probox yake, hakuna mtu atapinga.
Juu ameona kazi ile
Amefanya.
Watu wanaona kazi yake. So chenye nasema ni mambo ya nini ya judgment tuache. Mambo ya personalization ya maisha ya watu tuache. Vijana wawache mambo ya kushindana. Unaweza kuwa naye leo ukose kesho.
Kesho.
So usianze kuona ati kwa sababu huyu amevaa hii kiatu mimi nataka kuvaa kama hiyo. Haujui chenye huyu amepitia ndio anunue hiyo kiatu. We ng'ang'ana, vaa ile yako kidogo, panda polepole, maisha inasonganga. Mungu ako na riziki ya kila mtu. Hautafanikiwa siku yote. Hata mimi sahii nikiwa hapa natamani kukua kama watu fulani, lakini ninajua sitakuwa hivyo kwa siku moja, mpaka kuna steps lazima nipitie ndio nifike pale. So advice yangu kwa vijana naweza waambia ni wawache kukimbizana. Maisha si mashindano, na maisha si lazima ufike mahali pale watu wengine wamefika. Kuna watu wanaishi in a very poor condition but wanaishi a very peaceful life. Kuna mtu anaishi kwa nyumba yake ya nyasi but anaishi a very peaceful life. Kuna mtu anaishi kwa ghorofa na anaishi maisha mbovu sana. So maisha si kushindana. So chenye naweza ambia youth ni nini? Ni kila mtu akae tu kwa leni yake, enda polepole, ng'ang'ana, Mungu atafungua njia yote. Hiyo ndio naweza sema.
Na Jimtol, tumezungumzia sana haswa maneno ya vijana na tuzungumzie ushirikiano wa vijana katika hata hapa nyumbani, haswa tunarejelea nyumbani kama hapa Mogotio na vile vile kaunti ya Baringo. Kumekuwa na tatizo la chuki baina yetu sisi vijana. Wewe sasa umezungumza ukasema kuna wale ambao wamefanya biashara halali, ukatumia mfano KE. Kuna wale ambao walienda jiji ama wameenda sehemu mbalimbali ambapo hatuwezi tukawaona. Kurejea nyumbani, wamerejea kweli, wamefanikiwa. Na tunaanza kusema wanafanya biashara chafu. Lakini kuna swali, kuna mambo ambayo yanazidi kuibuka kila na wakati kwamba vijana sisi kwa sisi tuna chuki. Mimi nikikuona leo umefanikiwa, natafuta njia ya kukuangusha.
Yes.
Aswa tunaweza waambia nini vijana kama hao?
Unajua sana sana hapa Baringo vijana kitu inatuumiza ni wivu. Ni wivu. Na ile topic tulikuwa tumeongelea hapo awali, tukisema kuna mtu atapata leo, wewe utapata kesho, watu wajaelewa hiyo. So vijana anaona ukipata leo anasikia wivu, anaona ni kama anafaa pia kupata pia yeye pia hiyo. Lakini vidole za mkono hazitoshani. Kuna ile refu, kuna ile fupi, kuna ile nini. So zina nini? Zinatofautiana.
Yes.
So venye vijana watakuja ku realize that tunafaa kila mtu atatoka kivyake na tunafaa kusapotiana, hivyo ndio tutakuwa. Lakini ushirikiano ya vijana Baringo iko chini sana. Iko si hata iko chini, hakuna ushirikiano ya vijana Baringo. Juzi jana nimekuwa pale, ni jana ama juzi nimekuwa kwa tournament pale ya MCA.
Ya MCA.
Nikaangalia hivi nikaona hapa hakuna ushirikiano. Ni kama ni mabishano. Mtu anataka mwingine aende chini ndio mwingine akuje juu, mwingine aende chini ndio mwingine akuje juu. Wanasahau kuwa wewe ukienda chini si ati itamaanisha lazima nitakuja juu automatic. Na kitu watu wanasahau ni sisi wote tunaweza enda juu pamoja bila mtu kubaki chini. Tunaweza enda juu pamoja. So hiyo ndio concept yenye watu wajajua. So ile wivu pia Baringo pale kwa vijana kidogo tumenini. Na ndio maana nilikuwa nakwambia, nikakwambia naongeanga sana na ule CEO wetu wa youth wa county.
County.
Namwambia aje jaribu kuleta youth pamoja. Na anajaribu, lakini sasa kidogo ni kama county itaki kuweka resources kwa shughuli kama hiyo. Lakini vijana wanafaa kuja pamoja, Wajue sisi wote tunaweza pona na sisi wote tunaweza ishi maisha mzuri bila kukanyaga mtu yeyote. Sisi wote tunaweza panda juu.
Naam, Jimtol, tukizungumzia tu hali ilivyo, kuna kitu wanasema urafiki ni mali, watu ni mali. Na kwa mtazamo wako, sisi kama vijana tunafaa haswa kushirikiana kivipi baina yetu ndio tujenge urafiki ya sisi kwa sisi? Ni vigezo gani ambazo mtu lazima ujipe ndio kwamba mimi nikuone kwamba wewe Jimtol sasa, nisikuone tu kinje. Unajua kuna wale mtu anakutazama nje anasema, "Ah, huyu jamaa anatuambia nini?" You know? What lesson should young people learn on how you carry yourself to other people so that you get respect and you get valued?
You know, what people should learn is we are in this life for a very short period. We are in this life for a very short period. So how I treat you, huh? I might not be answered ati kwa in this life, naweza kuwa answered in the afterlife, because we have a very short period to live. So kitu tunafaa kufanya, it's just being human. Unaona, you just be human, kwa sababu sisi wote, as I said earlier, nikakwambiaje, vidole itoshani. So mi naweza kudharau juu we ni hii kidole kidogo na nijisifu juu mi ni hii kidole kubwa.
Kirefu.
Unaona? So people should learn just to respect each other, live pamoja, support each other. When there's a problem, when there's happiness, you support each other and you live together. Hiyo ndio secret ya life. That's how you survive. Otherwise, all these other things, sisi watu wote, we are not immortal. We are not immortal. Our condition is temporary. So tunaenda kwa anytime tuna exit the stage. So what we do is we just cooperate. We just cooperate, tukae pamoja, tujisongeshe pamoja tu, irrespective of the situation, whether in richness, poorness, tunasonga pamoja.
Naam, Jimtol, wacha nisome majibu ama comments ya wale ambao wanatufuatilia, na tuseme asante sana kwa kufuatilia matangazo haya ama mazungumzo haya pamoja na wale wote kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Naam, kuna wengi wamesema tu, kuna John Macharia amesema great, kuna Prince Evans, kuna Kirwa, kuna Fei, kuna Boni Kiplagat, Noah, kuna Ndiga, kuna Kipkalum K Kipngeno, Elias Rotich amesema wise word, wise word from wise man. Kuna Zuleka, kuna nani mwingine, wapo wengi tu ambao wanazungumza, na niwaambie tu watazamaji wetu kwamba ni mwanzo tunaalika, ama wanasemanga mwanzo ndio kualika mkoko, wanasemanga aje, lakini ndio mwanzo wa mazungumzo. Na leo ambaye ametupambia mazungumzo yetu ni Jimtol, kiongozi wa vijana katika kaunti ama kutoka eneo hili la Mogotio, na vile vile tutakuwa tunazungumza tu kwamba amesema yeye pia ako na aspirations, ako na matazamio ya kuwa kiongozi pengine 2027 ama baada ya hiyo, lakini atakuwa tu anatueleza hapo hapo. Lakini tuje tu sasa kwa maswala ya uongozi wa kitaifa.
Yes.
Maanake tumezungumzia sana vijana na tumezungumzia yale matatizo ambayo tunapitia. Je, kwa mtazamo wako sasa katika hali ya serikali, tupo sawa ama tupo nje? Manake kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Kumekuwa na Ruto must go, kumekuwa sijui na nani mfanya nini, kumekuwa na nini, na kumekuwa na gap ambayo serikali na wananchi imetokea. Kwako Jimtol, kama ambaye mtu umekulia ulingo wa siasa, je, tupo njia sawa ama tunapotea?
Unajua, kitu moja tunafaa kuelewa ni kuwa sisi tuko kwa third world country. Na third world country ni country yenye iko in a struggling economy. So mimi, kulingana na mimi, mahali tuko sio mahali mbaya. Naona penye tuko si penye tulikuwa 2022.
Ehe, endelea, endelea.
Mahali tuko si mahali tulikuwa 2022. So kulingana na mimi ninaona ni kama tunaenda tuna improve. We are not doing good, but we are improving. We are improving. But tunajuanga issues za Africans inakuanga we dwell so much on politics, tunasahau economy na governance. Unaona? So the economy is not doing bad, governance is not doing bad, but we are dealing, tuna dwell so much in politics. Unaona? So mimi nataka naweza urge Kenyans sahii, wale wenye wanaweza tuwatch labda waangalie na waseparate politics, governance na economy. Juu kama ni tukiangalia mambo ya politics, hiyo naye tutawachia wale wacheze cards zao. Na and as I told you, ile cards, political cards are not placed on the table. Political cards zinaplaceiwanga under the table. They are not placed on the table. So what we think is right now
Might be wrong.
Might not be what we see in 2027.
Yes.
So people should be very careful of what they are talking right now. Sisi and me as a person, me, I'm a believer in William Samoei Arap Ruto because of one thing. He has managed to stabilize the politics, he has managed to stabilize governance, he has managed to stabilize the economy. So mimi inakuanga hapo ni end of my opinion. So mimi, as long as those three things are stabilized, mimi I'll be okay. If they are not stabilized, then I'll have an alternative opinion. Lakini huwezi kuwa na alternative opinion without sense. Kuja tuambie, I'm arguing against this government because the economy is bad. Hiyo ni sawa. Because the governance is bad. Hiyo ni sawa. Because the politics is bad. Hiyo ni sawa. Lakini kukuja kutuambia you are arguing against the president without substance, hiyo sasa ni chuki, tunachukua tu kama chuki, hiyo ni outright chuki. So we want to come, when you argue against the government, argue with facts. Sio ati unakuja ati unasema ati oh, sitaki Ruto, juu hupendi sura yake. Sisi hatutaki kuangalia sura ya jamaa, si hatutaki kuangalia mwili ya jamaa, si hatutaki kuangalia familia ya jamaa. We want the politics to be stable, the economy to be stable, and the governance to be stable. And he has managed to achieve that. So ile siku yenye atakosa kuachieve hiyo, then I'll have an alternative opinion. But for now, mimi naweza ambia vijana, the economy is stable, the governance is stable, the politics is stable, let's support the man. Tuendelee kumsupport.
Naam, Jimtol, kuna swala la ufisadi ambalo ni donda sugu sana katika taifa letu.
Yes.
Mambo mengi yamesemwa kwamba kuna wale ambao wamefyonza pesa za umma. Na katika, tuanze na nyumbani. Kaunti ya Baringo, mara kwa mara, jambo la ufisadi tu linapotajwa, tuko namba 1, nambari 1 ama 2. Hatusongi hapo. Sisi kama vijana tunaweza fanya nini ili tuiweke juhudi kuona kwamba tumeimaliza ufisadi? Kama hivyo hatutasonga mbele. Tuanze na hapa hapa kaunti yetu ya Baringo.
Unajua kuna commission ya kuinvestigate ufisadi, ambapo hiyo commission sio sisi. Sasa tunaweza kuwa tuna claim mtu amejihusisha na ufisadi, lakini hatuna uhakika. Sasa tuwezi sema kaunti ya Baringo imehusika na ufisadi, na commission yenyewe ya ufisadi haijasema kama amehusika na ufisadi. So mimi pale siwezi enda kuconvict mtu ama kusema vitu, but tunasema ile siku inaitwaje hii commission ya Nini?
EACC.
EACC.
Yes.
Siku yenye EACC itakuja iseme kama ni Cheboi ama Kiptis ama nani alikula pesa yetu, hapo ndio tutaenda. But mimi siamini, mimi siamini kwa vitu ya kukuja kwa street na kusema pesa yetu imepotea.
Na kuna commission ya kuinvestigate na haijatoa ripoti yoyote. So mimi huwa siamini kwa hiyo. Mimi am a person who believe in systems. Wacha systems zikuje ziseme huyu ameiba hii, huyu ameiba hii, huyu ameiba hii, huyu ameiba hii. Pale ndio nitaenda. Na but sasa we are supposed to pia kukeep our leaders on check. Like what you are doing right now. Kusema that there are claims that tumeibiwa pesa fulani, tumeibiwa pesa fulani. You know, you are keeping people on check. Now they'll be on the radar. They'll know now we can't steal without being noticed. So watakuwa wanajichunga. So hiyo pia kucall out pia ni sawa. But kuconvict mtu falsely, hiyo naye I don't believe in that. Mimi si na believe mtu akuwe convicted kwa makosa ile amefanya.
Naam, Jimtol, tukikaribia kumaliza mazungumzo yetu, kuna lile swala ambalo ulisema una maono ama una matarajio.
yes, Yes.
Je, tukutarajie katika ulingo wa siasa mwakani ujao, mwaka 2027 ama mwaka 2032? Tutakuonea wapi katika ulingo wa siasa? Utakuwa kwenye siasa ama utakuwa tu wale chini ya maji, kitchen cabinet?
Na chenye naweza kuambia, mimi nilisupport Professor Sambili. Professor Sambili akakuwa MP for 10 years. Nikasupport Daktari Tuitoek. Daktari Tuitoek akakuwa MP for 5 years. Nimesupport Kiborek. Kiborek amekuwa MP for 5 years. Nimesupport some other county leaders for all those years. Na wamekuwa wakitoboa. Sasa kwani mimi nitakuwa nikisupport tu watu? Si pia mimi lazima niingie ndani pale pia? So mimi munitarajie kwa debe ndani.
Mwaka 2027.
Munitarajie pale ndani ya debe. Lakini sitaanza juu. Nitaanza chini kwa chini tu kidogo. Lakini munitarajie ndani ya debe. Nimesupport wale wote na wametoboa. Wengine wao bado hata wako ndani na wanategemea pia niwasupport ndio waendelee kukaa pale ndani. So pia mimi ikifika pale mbele, muningojee pia ndani ya debe.
Naam, Jimtol, haswa tukiwa katika hayo, tukizungumzia uongozi wa vijana, je, ushauri wako kwa vijana mwakani ama mbeleni hapa tukiendelea mbele, ushauri wako ni upi? Manake kuna, tuanze na nyumbani, kama venye tulisema sasa zile kwamba kiti cha useneta kwa mtazamo wangu nimeona wote ni vijana. Je, unawashauri vijana vipi kwamba mwakani ukifika ama mwaka huo wa siasa ukifika wafanye nini?
Chenye mimi naweza ambia vijana, kitu ya kwanza nitawaambia, politics and religion is entertainment for the poor. Matajiri hawajali kuhusu siasa. Matajiri hawajali kuhusu religion. Politics and religion ni entertainment for the poor. So sisi tuko hapa kung'ang'ania ubabe ya poverty. Wale hawajali kuhusu siasa, hawajali kuhusu mambo ya kanisa. So sisi tuko pale kusupport wale watu wakienda kutafuta vitu zao. So wale watu unaona wako kwa religion na wale watu wako kwa politics, they are looking for resources. So once wewe unaingia kwa siasa and you are not looking for resources, umepotea. Once unaingia kanisa and you're not looking for resources, umepotea. Politics and religion ni entertainment for the poor. So what I'll advise the youth ni hivi: embrace career. Embrace career, embrace talent. Na embrace zile the things that you have at hand. But politics na religion, entertainment for the poor.
Naam, Cheraisi amesema you have done it something good.
Yes.
So ni kongole nimetumiwa kwa WhatsApp na ujumbe umefika nyumbani.
Rafiki yangu sana Cheraisi huyo.
Pea yeye salamu, anakutazama. He's watching.
Na mzee nakusalimia sana bwana kutoka Georgia. Rafiki yangu sana huyo Cheraisi huyo.
Bas, tukimalizia tu nikupe tu nafasi kabla hatujamaliza hii mazungumzo yetu, na niseme nitakupa shukrani. Pengine una jambo ambalo ungeweza kutaka kuambia mtu ama kuambia watu haswa maswala yanayoguza vijana.
Mimi niko na masuala kadhaa. First, ningependa kuambia vijana that mwanasiasa hawezi tatua shida zako zote. Mwanasiasa ile pesa anapata, yeye ndio mwenye kazi, nyinyi wengine wote mnakula mabaki. So mwanasiasa hawezi tatua shida zako zote. So chenye tunafaa kufanya kama vijana, tuangalie projects zenye tunafanya kama vijana, tuangalie empowerment zenye tunafanya kama vijana, to venture into agriculture, we venture into businesses, we venture into something productive that sisi tunakuwa tangible kama yetu, so that wakikuja na ile mia mia yao ile siku, si tunashika hiyo mia tunakiongeza kwa tao yetu. Lakini when you wait for a politician to come and sort you out, you are waiting for trouble. Juu mimi nakwambiaje, kama mimi sasa, mimi I'm a beneficiary of politics. The amount I earn, the amount I earn from a very legit work yenye na work, I've been employed formally, is not able to sort all of my friends. Itabidi some of my friends walale njaa. So politics cannot solve all of our problems. So what I want to tell the youth ni hivi, tusipojisukuma kama venye Cosmo Media inajisukuma, kama venye KE Media inajisukuma, kama venye hawa watu wanajisukuma, we will end up into trouble. So let's venture into entrepreneurship, let's venture into agriculture, let's venture into something tangible that we can touch. But when we start depending on politicians, we are going to face trouble. So my last word will be that we've been in politics all this time as youth. We've been electing people that do not help. We've been electing people that do not even care about us. So next time when the youth come and ask for votes and ask to be elected, let's consider these youths. So me, my parting point will be that let us as youth not get wasted. Let us not get used. We venture into entrepreneurship, into business, and into agriculture. All these other things are virtual. Yeah, politics is virtual. That's all.
Naam, tumefika tamati ya mazungumzo yetu pamoja na Jimtol, na kabla sijaondoka watazamaji, nisome tu wale ambao wametuandikia rafa na ujumbe za shukrani kwa Jimtol. Mmoja anaitwa Kenneth Committee, amesema Baringo County usually fail to utilize its share from the national government. Boni Yator anasema nawaona. Jimtol, how I wish we had people like you who are wise. Kuna Ruth amesema big up Basenga Wiseman. Kuna Evans Kimngetich, Jimtol, good work bro. Kuna nilikuwa nimesoma hayo ya hao wengine kina Elias Rotich. Na namwambia Elias Rotich asante sana kwa kukaa nasi. Na wapenzi watazamaji, tumefika mwisho wa mazungumzo yetu. Ndio niliwaambia hapo awali, kwanza ndio mwanzo wa mazungumzo, na leo tumekuwa na mgeni Jimtol. Kisha Mungu akitujalia wiki ujao tutakuwa na mgeni mwingine tukichanganua tu masuala ya vijana. Kama sisi vijana tulete akili zetu pamoja, tuone kwamba tumesonga wote. Jimtol amesema vijana tujitume, vijana tutumie yale ambayo tunayo kwa mkono, usitegemee mwanasiasa aje arekebisha ama aje abadilisha maisha yako. Umesema ya mwisho, politics and religion.
Politics and religion is entertainment for the poor.
Neno la siku. Asanteni sana kutoka hapa Bamboo na wale wote ambao tumeshirikiana na wao kuleta matangazo yao. Niseme shukrani Halan KE, Mwalimu Alfred, tupo na wengi, tuko na Jabez, tuko na Kosgei, tuko na Kibelion na wale wote ambao tumeshirikiana nao kuleta mazungumzo haya ama matangazo haya pamoja moja kwa moja kutoka hapa Bamboo. Kwangu langu jina ni Kelix Bengas, hadi wakati
Bamboo Woods Garden is located next to Simba Filling Station along Nakuru Mogotio Road, just 40 minutes from Nakuru and 5 minutes from Mogotio. Bamboo Woods Garden is a serene and versatile outdoor space, perfect for meetings, photo shoots, and team building activities. With its well-maintained gardens and peaceful ambience, it provides an ideal escape from the city's hustle. The venue also features a restaurant serving delicious meals, ample parking for guests, and a relaxing environment for both corporate and social gatherings. The establishment also has a modern kids' corner. Bamboo Woods Garden, a great getaway.